And now talking about power and electrification, mega electrification project, which includes the construction of kilometers. Actually, how many kilometers? That is close to 54 kilometers line of a substation at a total cost of 2.9 billion shillings is set to reduce the cost of production for a kilo of maize in Galana Kulalu Food Security Project by about 42%. While touring this particular project on Friday, the scheme, President William Ruto directed REREC CEO Dr. Rose Mkalama to ensure that the electrification project is completed at the stipulated time of June 2026 in order to ensure that the new investors work more efficiently and effectively.
Kuhakikisha kwamba watu wa sehemu hii pia watapata hiyo stima, na tutatumia hiyo stima kuzalisha chakula hapa na kuongeza dhamana ile inaitwa value addition na agroprocessing katika sehemu hii. Next year June ndio stima itafika hapa, waharakishe. Inatoka karibu kilomita 57 kutoka sehemu ile ya Kilifi, lakini nia yetu na tayari tumetoa budget ya kuhakikisha kwamba hiyo stima inafika hapa, kwa sababu tunaweka pesa ya serikali. Hii project ni ya muhimu sana.
And now let's head to Wajir, where the Environment and Land